Kwa hali ambayo mimi namjua Owana, sitokaa nikamsahau. Pia amemwacha mtoto mdogo sana, na mimi pia ule mtoto ndo atakuwa ananifanya mimi niendelee kumkumbuka Owana. Kwa yoyote ambaye anaweza kumuongelea Owana kwa mabaya, basi huyo atakuwa ni mnafiki, afu huyo atakuwa ni mchawi kabisa ambaye hataki maendeleo ya watu wengine. Maana Owana cha kwanza alikuwaga sio mwongeaji, binti ambaye anatulia. Tukitafuta mabinti watatu ambao wametulia kwenye kijiji chao, Owana atatoka namba 1 au namba 2.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Like na kucomment, pia kushare kazi zetu ili uweze kupata update zetu. Bana, tunayo masikitiko makubwa kumpoteza dada yetu ambaye anaishi hapa hapa Sasa tumeona kwamba tuweze kumfata rafiki yake na mume wa marehemu ili tuweze kujua mengi zaidi, kitu gani ambacho anaweza akatuambia sisi kama watu wa Sadi TV, kwa sababu tumeona kwamba tuweze kujua mengi zaidi kuhusiana na dada yetu na hadi kufikia umauti wake. Na kama unavyoona tupo na kaka yetu ambaye anaitwa Akili Omari, rafiki yake na mume wa marehemu. Hivyo tusikilize kuanzia mwanzo hadi mwisho. Bana, mambo vipi?
Fresh.
Pole sana.
Asante, alhamdulillah.
Ningependa kujua kwanza, maana kuna ambao hawakufahamu, wangependa kujua jina lako na sehemu gani ambako unatoka.
Mimi naitwa kwa majina Ali, jina maarufu Alikiba, natokea Den.
Unatokea?
Den.
Ya, ningependa kujua sasa ulimfahamuje marehemu kwa jina pia na sehemu gani ambao alikuwa akiishi hapo mwanzo?
Kwa majina ya marehemu anaitwa Owana. Huyo Owana nilimfahamu kupitia kaka yake. Kaka yake alikuwa ni rafiki yangu sana. Kabla hata hajaolewa, kakake ni rafiki yangu na mpaka sasa hivi kakake ni rafiki yangu. Na vitu vingi tulifanya pamoja na kakake, na yeye alikuwa shuhuda wa hivyo vitu ambavyo tulikuwa tunavifanya hapo nyuma. Yeah. Mpaka alipofika hatua ya kuolewa tena akaenda kuolewa na rafiki yangu ambaye anaitwa Asmani. Kaolewa kwenye kijiji cha Sia kwanza kule. Yeah.
Ya, baada ya huo kuwa uwe ni rafiki yake na Asumani, akawa amemuoa binti ambaye ameweza kuishi naye. Hivi kwa upande wako wewe kama ulivyoona walikuwa wakiishije pale nyumbani kwao, mazingira labda ya yeye mke na mume?
Mimi kwa upande wangu naweza nikasema kwamba kwa mazingira ya nyumbani kwao mimi siwezi nikafahamu vizuri, kwa sababu mimi nilikuwa si mpenzi sana wa kutembelea kwenye kijiji cha Sia kwanza. Ila nilikuwa nawaona wanatembea barabarani, mara wanaenda kanisani, wote wawili wakiongozana, nasema kweli ile ndoa imepata wenyeji.
Na kwa jinsi ulivyokuwa unawatazama walikuwa wakishiriki kwenye kanisa gani?
Wenyewe walikuwa wanashiriki kwenye kanisa la Naivera Church. Yeah.
Ya, sawa. Kwenye Naivera bana walikuwa wakishiriki siku zote hizo. Je, kwa upande wako wewe uliona aiza marehemu alituachia watoto wangapi?
Kwa hapa duniani marehemu alifanikiwa kuzaa watoto wawili tu, lakini kwa sasa hivi tunaweza tukahesabu kwamba ameacha mtoto mmoja, kwa sababu kumbukumbu zangu zinavyonipeleka mimi, wa kwanza alijifungua akiwa kwenye hali nzuri tu ambaye haikuwa na yani tuseme kwamba ilikuwa haina shida yoyote ile, mtoto wake wa kwanza. Mtoto wake wa pili mwanamke alichukua mimba, pia mshikaji akanifuata, mwanangu natafuta uwanja wa kununua, nataka nihame nitoke maeneo ya pale nyumbani. Sasa mimi nikamwambia hapa kuna mtu anauza uwanja wake, kama hela zipo basi niambie nikuunganishe naye. Mshikaji akaniambia basi poa, mimi nitakujibu. Lakini alivyorudi kwa mara ya pili, mshikaji akasema kwamba tayari nishapata, nilihama kwa shangazi kubaya. Nikamwambia basi haina noma.
Mungu abariki tu, muishi kwa amani. Sasa walivyoendelea kuishi hivyo, mke akawa tu ni mzima, mimba ikasogea. Lakini kabla ya wiki 2 hajajifungua, na hisi ilikuwa ni wiki moja, sio wiki 2. Mimi nilikutana na mshikaji akaniambia kwamba mke wake anaumwa sana, anaumwa kikohozi. Nacho kikohozi sielewi, nilijaribu kwenda naye hospitalini wakampa dawa. Sasa baada ya hapo hizo dawa mimi mwenyewe na akili zangu nilimpa hizo dawa, kumbe kwa mtu mjamzito hizo dawa hataki kuzinywa. Mamangu mdogo akanishauri nimnunulie maziwa, na wewe ni mwenyeji wa hapa niambie kwanza maeneo ambayo naweza nikapata maziwa muda huu. Mimi nikamwambia maziwa yapo, nikampigia mama yangu pale, Bibi Mwaya ana restaurant yake pale. Kamuuliza mama, maziwa yapo, maziwa gani ya fresh? Nikamwambia mama anasema yapo. Tukanyosha moja kwa moja, akachukua maziwa, mama akatuongezea sukari, mimi nikaingia ndani nikamchukulia mfuko, maana alikuwa amefungiwa kwenye hizi nini plastiki za kuwekea dagaa. Mimi nikamchukulia huo mfuko, mshikaji akapanda nayo. Asubuhi nani alivyoamka, mimi na mimi niliingia kwenye mambo yangu, nikashindwa kumpigia simu kujua hali ya shemeji anaendeleaje. Maana yeye alikuwa ananiita mara shemeji, mara brother. Nikashindwa kumpigia simu nijue hali yake. Baada ya siku 3 nikasikia kwamba amejifungua, nikasema alhamdulillah, Mungu ambariki sana. Akajifungua salama, lakini alikaa nyumbani kwao siku ile moja, alikuwa yuko Jean, maana alihamishwa moja kwa moja Jean pale kwao. Akaja akakaa pale Jean. Rafiki yangu na yeye akaja nyumbani pale, anakuja kuniona, tukawa tunapiga piga naye story, akaniambia mwanangu, dadangu amehamishwa, siku hizi hatuko naye pale nyumbani, anaishi kwa Ilangi kule kwa maombi. Akasema kwa nini? Kwani yeye anaumwa nini? Akaniambia dadangu amepigwa sijui mlambo. Mlambo tena? Afu tena huo mlambo wake wenyewe ulikuwa umevimba. Ameniambia hiyo taarifa dada yake aishakaa siku kama 4.
Kwa hapo ulikuwa haujafika hata kule kwa rafiki yako.
Mimi nilikuwa sijafika hata kumwangalia mtoto sasa. Sasa nilivyosikia dada yake anaumwa pale, nikawa namtafuta sasa yeye rafiki yangu anipatie hata muda twende tumuone hata sister kule, lakini nikaona labda wanamficha watu wasijue wapi anapoishi, na mimi nikaivunga hivyo hivyo. Nikampa mke wangu taarifa kwamba dada yake na shemeji yako anaumwa sana, natakiwa kwenda kumuona, kama utakuwa na muda basi tutaongozana wote kwa pamoja. Kaniambia basi sawa. Sasa mimi hiyo nafasi sikuipata. Bahati ya Mungu rafiki yangu akaenda siku moja kule, akanipigia simu, nikabahatika kuongea na dadangu kwenye simu, nikaongea naye, akaniambia Mungu akibariki nitakuwa hivi. Kufika kesho kutwa, baada ya hizo siku kubaki huko nyuma, taarifa kwamba mtoto wa sister amefariki. Da, roho iliniuma sana. Nikasema
Sasa hapo hapo kwanza, yani taarifa za mtoto kufariki ulizipata akiwa yeye dada yako mwenyewe anaumwa, aidha hizo taarifa ulikuja kuzipata akiwa yupo sawa kabisa?
Hizo taarifa nilizipata dada mwenyewe, yani alikuwa anaumwa, maana dada kipindi anaumwa mama ndo alichukua majukumu ya kukaa na mtoto. Pale Jean, anaenda mpelekea sister chakula kule. Sister alikuwa anaangaliwa na sister wa mbele yake, wa mbele nani, dada yake ya huyo rafiki yangu wa mbele yake ndo alikuwa anamwangalia sister pale pale kwenye maombi yao. Nikasema basi Mungu kwa nini ameamua kumchukua mtoto ambaye alikuwa ni mzima, hajaumwa, hajafanyiwa chochote? Akasema ya ni mipango ya Mungu pia. Nikawa namshauri rafiki yangu, basi usifanye chochote, usimpe sister hizo taarifa kwamba mtoto wake amefariki, maana kwa hali ile ambayo mimi naijua sister anaweza akawa vibaya sana. Rafiki yangu kweli hizo taarifa akaja akamfikishia nazo bi mkubwa. Bi mkubwa akamsikia kweli hizo taarifa akazifanyia kazi.
Ndio.
Yeah.
Na Hapo sasa mimi ningependa kujua alichukua kama miezi mingapi akiwa kule hospitali ya kule alipokuwa anafanyiwa huduma. Sasa twende moja kwa moja kwenye pointi, maana ndo ndugu yetu ashatuacha, na baada ya wewe kuwa umepata taarifa kwamba dada yetu bana ametuacha, wewe kwako ulipata hiyo taarifa ilikuwa ni lini na ilikuwa ni saa ngapi?
Taarifa ya sister kufariki nilipata leo alfajiri saa 12. Nilikuwa jana kwanza tulikuwa na rafiki yangu, lakini hajaniambia chochote na tuliachana mida ya saa 4. Lakini ilivyofika leo saa 12 ile mimi nastuka kwenye usingizi, nikaja kukutana na message ya rafiki yangu. Maana huyo rafiki yangu anaitwa Tiger, naye ameoa kwenye hiyo familia. Akaniandikia, mwanangu, ukweni kwangu nimepata msiba. Nimepata msiba, nani shemeji yangu Owana amefariki. Akasema mimi mwenyewe nikastuka, nikawa sielewi. Nikaamua kufungua data kuangalia kweli posti zimeshasambaa. Hapo hapo rafiki yangu nani mdogo wangu Etienne Fonga akanipigia simu akawa ananiambia hizo taarifa, mimi mwenyewe nikawa sielewi elewi, na mpaka sasa hivi nilitaka nifike pale asubuhi mapema sana, lakini ilikuwa ngumu. Mpaka sasa hivi namshukuru Mungu kwa sababu niko kwenyewe msibani.
Sawa sawa, pole sana kwa msiba. Pia ningependa sasa kuweza kujua kitu jinsi alivyokuwa akiishi na watu, alikuwa akiishije na watu majirani pamoja na ndugu, kwa kile ambacho labda utabaki unakikumbuka kwake ni kitu gani?
Mimi naweza nikasema kwamba kwa yoyote ambaye anaweza kumuongelea Owana kwa mabaya, basi huyo atakuwa ni mnafiki, afu huyo atakuwa ni mchawi kabisa ambaye hataki maendeleo ya watu wengine. Maana Owana cha kwanza alikuwaga sio mwongeaji, binti ambaye anatulia. Tukitafuta mabinti watatu ambao wametulia kwenye kijiji chao, Owana atatoka namba 1 au namba 2. Kwa hiyo mimi sidhani kama naweza nikamweka Owana kwenye wale watu wabaya ambao walikuwa wanafanya mambo mabaya sana kwenye kijiji. Hapana. Na mimi kwa hali ambayo mimi namjua Owana, sitokaa nikamsahau. Pia amemwacha mtoto mdogo sana. Na mimi pia ule mtoto ndo atakuwa ananifanya mimi niendelee kumkumbuka Owana. Kwa sababu sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza kuolewa kwenye umri mdogo afu akae kwenye ndoa bila hata kufikiria kurudi kwao. Wanawake sasa hivi hawapo ambao wako kwenye hiyo hali. Kwa yeye aliweza kuolewa na akajifungua mtoto wa kwanza mpaka huyu wa pili ambaye ametuacha, hakuwahi kurudi kwao.
Asante sana. Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi, kwa sababu ni kitu ambacho sisi sote tutakipitia. Hivyo basi ningeomba basi uweze kuongea neno moja kwa kuweza kumwaga popote pale atakapokwenda kulazwa, basi iwe kama neno lako la mwisho kwake.
Mimi naweza nikasema kwamba Mola ailaze roho yake mahali pema, kwa sababu wote tunajua hiyo ni njia, na Mungu amwekee wepesi sana kumweka sehemu nzuri. Amin.
Shukran sana kwa muda wako.
Amin.
Pia tutazidi kuongea mengi pale tutakapoona kwamba mwili umeshaenda kuhifadhiwa pale panapohusika. Jamani, tulikuwa tunazungumza kuhusiana na dada yetu ambaye ameweza kutuacha. Hivyo basi, kwa yoyote yule ambaye anatufuatilia hapa hapa Sadi TV, tunayo masikitiko makubwa kumpoteza dada yetu ambaye ni Owana. Aliitwa nani?
Owana.
Owana. Dada yetu ambaye ni Owana, popote pale ambako tutakapokuwa tumejaliwa kupata nafasi, basi tutakuwa tukishirikiana na familia ili kuweza kujua mengi zaidi. Hivyo basi, ulikuwa nami Sauti ya Nyumbani Dani Official. Nyuma ya kamera yupo Maston Creator. Tukutane kwenye kipindi kijacho. Chao chao.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.